Biblia inakiri wazi ya kwamba sisi wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tumefanya dhambi. Hiyo tabia ikiujenga moyo wako na ukatembea katika tabia ya kufahamu ya kwamba moyo wangu umebeba uharibifu, umebeba dhambi, na kwa sababu ya dhambi yangu maisha yangu yamekuwa jinsi yalivyo, Mungu hataacha kukuvusha kwa sababu yupo ili akusamehe. Ninapozungumza habari ya maungamo, yanahusu siri za watu za ndani, siri za watu za ndani, na kwamba mtu anapokuja anatakiwa aseme yote, huruhusiwi kuacha, kwa sababu Mungu anajua kinachotembea ndani mwako. Kwa unapokuja huji mbele zangu, unakuja kwa mwakilishi. Unajua, ukienda kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu anamwambia Musa, nenda ukawe wewe Mungu kwa Farao, nitaweka neno langu ndani mwako, nawe Musa utasema. Kwa aliyesimama mbele ya Farao ni Musa, lakini ndani ya Musa yuko Mungu aliye hai. Ile mamlaka inayotenda sio ya Musa, ni mamlaka ya Mungu. Ndivyo ilivyo kwenye maungamo. Unapokuja unamuona kama mchungaji kiporoza, lakini huji kwa kiporoza, unakuja kwa sababu aliyekugusa ni Mungu aliye hai, naye ameiweka mifumo ili wewe uweze kutamkiwa ondoleo la dhambi. Kwa tunasema njia sahihi, unaposogea mbele ya mchungaji unatamka makosa yako na dhambi zako zote, na hapo hutakiwi kuacha kitu wala kuona aibu wala kudanganya, kwa sababu yeye unayekwenda mbele zake anajua chochote kilicho ndani yako, na ndiye ambaye tayari amekusemesha na anakupa nafasi kinywa chako kifunguke ili utangaziwe msamaha wa dhambi.